We are on Nisamehe. And Pastor Chris, we've got Benson in studio. Benson, habari ya leo?
Nzuri sana.
Yeah, Benson was left by his wife after he had an accident. It's Benson Kamanu. He had an accident, and after that, a lot of things changed, and his wife left.
Yeah.
He was a truck driver, a lorry driver, went out like it would be a usual day, had an accident. He had a log fall on him, stay on him for a while, and that affected his system, the excretory system.
What?
So he depends now on, he needs a pipe for passage, and that was too much for the wife to take. And so we want to talk about that with Benson right now.
Wow. Okay.
Remember to keep the conversation going. Talk to us at KTN Life underscore style on Twitter and Instagram, KTN Life and Style on Facebook, 22840, that is our text number, and then 0700574747 on WhatsApp. You could also follow me at CJ Atemo, that's Twitter, at CJ Atemo, that's Twitter, and on Facebook, Chris J Atemo, Chris Atemo on Instagram. Benson, karibu kwenye kipindi.
Yes. Asante sana.
Hebu tuambie nini kilifanyika?
Ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 6, tulikuwa tumeenda kubeba miti ya kupasua mbao huko mlima Kenya. Sasa wakati tulienda, tulipata miti ishakatwa, tukapakia kwa lori. Sasa tukatoka sasa huko kwa mlima. Sasa tukiteremka, dereva akapata pande hii kuna miti na pande hii kuna shimo. Sasa alikuwa anaepa shimo akakanyanga ile miti. Sasa kukanyanga ile miti, lori ikaanguka na sisi tulikuwa juu na watu wengine. Sasa hapo ndio sasa miti ikanilalia. Kwanza kulikuwa na impact, sasa nikagongwa hapa mbele na nikalaliwa na miti pande ya nyuma.
Wewe ulikuwa nyuma ya lori?
Nilikuwa nyuma ya lori.
Okay.
Nilikuwa juu ya miti sasa.
Okay.
Sasa nikagongwa hapa na hii chuma sasa ya bodi, na sasa miti ikanilalia kwa mgongo. Sasa ndio nikakuja tukatolewa hapo na askari jeshi, kuna kambi ya jeshi inakuanga huko kwa msitu. Sasa wakatupeleka hospitali Nanyuki sasa. Sasa kupelekwa hospitali, kufika huko sikuwa najua kama mimi nimeumia. Nilikuwa natembea tu, lakini nilikuwa nasikia kauchungu uchungu. Sasa tukaenda tukafanyiwa first aid, tukapelekwa kwa x-ray. Siku ya kwanza hawakuona chochote, lakini kile walijua ni vile sikuwa naweza kukojoa. Baada ya masaa 4 ndio nilisikia haja ya kwenda haja ndogo. Sasa kwenda kujisaidia nikawa siwezi. Sasa nikawaambia sasa hii mkojo inanikaza. Sasa nitafanya nini? Sasa ndio nikapelekwa kwa ward. Kupelekwa kwa ward, kwanza wakanidunga na wakanitoa mkojo na sindano. Ndio sasa watafute njia. Sababu huko Nanyuki referral hakukuwa na picha inaweza pigwa sasa hapo. Sasa ikabidi nitobolewe shimo hapa kwa bladder. Ndio sasa niwekwe hii catheter ndio iweze kutoa mkojo. Hata baada ya siku 3 nikapelekwa kwa x-ray tena. Sasa ndio wakaona hii mifupa hii ya pelvic imepasuka. Sasa ikabidi nipewe bed rest ya wiki 2 ndio hiyo mifupa kwanza ishikane. Na kumaliza wiki 2 sasa nikatumwa niende nikapigwe picha ya area hiyo, sababu huko hakuna hiyo mashini. Nikatumwa Meru. Nikaenda Meru nikapigwa picha, nikawaletea. Kuwaletea wakanirifaa Kenyatta.
Okay.
Sasa nikakuja Kenyatta. Sasa nikakuja Kenyatta, ikawa sasa nianze nimbook clinic. Sasa nikaenda kwa clinic. Nikambook clinic. Nikaenda nikaona daktari. Sasa daktari akaniambia niende nipigwe picha ingine huko, wakuja kwa Kenyatta.
Hapo hapo Kenyatta tu.
Wakakuja wakaiangalia, Akanipea miezi 2. Akaniambia miezi 2, hii kitu ikimaliza miezi 5 inaweza jifungua. Sasa nilikuwa ni miezi 3. Sasa wakaniambia malize mwezi wa 8 na wa 9 nirudi wa 10. Nikarudi huko. Kurudi huko haikuwa imejifungua. Sasa wakaniambia mpaka sasa ni operation. Sasa nikapangiwa operation ni January this year
January this year, 2016.
2016. Haya. Sasa nikawa niwe nabadilisha hii sasa catheter mpaka wakati huo. Ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa kwanza. Ndio nilikuwa niende niangalie kitanda. Sasa mimi nikaenda. Kwenda huko wakaniambia hata sina haja nirudi huko sababu nilikuwa unaenda kucheki kuangalia kitanda wiki hii na wiki hii ingine ndio operation ilikuwa 13th. Sasa nikaambiwa hata ina haja ukuje sababu hakuna nafasi. Na wewe utawacha details zako na wakati kutakuwa na nafasi tutakuita. Sasa mimi nikatoka hapo nikawachia details. Nikakaa mwezi wa kwanza, wa pili nikaona hapana waniiti, nikarudi tena. Wakaniambia bado. Nikakaa tena mwezi wa 4 nikarudi, wakaniambia bado. Sasa nikaona hapa sitasaidika. Nikatoka hapo nikaenda Shalom. Shalom nikaenda nikaambiwa tu ni buku kliniki.
Shalom iko wapi?
Iko Athi River.
Okay.
Nikaenda nikambuku kliniki. Sasa wakati daktari alikuja, yule aliniangalia, wakaniambia sasa daktari wa kufanya hiyo operation yangu hawana. Wataniitia daktari kutoka nje. Sasa daktari kutoka nje atakuja na vifaa zake na anahitaji 100,000. Sasa na mimi sikuwa na pesa. Sasa hapo nikawacha. Nikatoka hapo nikaenda St. Mary's. St. Mary's wakaniambia hii hawawezi. Niende nirudi Kenyatta ama niende Kijabe. Sasa mimi nikakaa hivyo nikachanganyikiwa sababu kwa wakati huu hata hii pipe sasa imemaliza mwezi mmoja sijaibadilisha, nimekosa pesa.
Unafaa kubadilisha baada ya muda upi?
Baada ya wiki 3 ikienda sana.
Baada ya wiki 3.
Sasa ikipita hapo inaanza kuniletea infection.
Infection. Sasa hebu niambie, yule ulikuwa unamfanyia kazi wakati mmeenda kutafuta mbao ama miti, wale walisema vipi?
Wakati nilienda, unajua nilikaa kwa hospitali mwezi mzima na sikuwa na yote mwenye alikuwa ananishughulikia kutoka nje. Wakati nilitoka, nilienda kwa huyo mwenye gari, sababu hata hakunilipia bili ya hospitali huko, hakulipa.
Hakulipa.
Nilienda akaniambia ni mzuri umekuja, sababu ninataka tusaidiane na wewe, nihakikishe umetibiwa. Sasa nikamuuliza, sasa tutahakikisha nimetibiwa na hospitali hata hukuja kuniangalia? Hakukuja. Ni wakati mmoja tu alitumana.
Na mlikuwa mnafanya kazi vipi kwa wale watu ambao wanafanya kazi kwa kama lori hapo hivyo, kukiwa na ajali, nani anafaa kushughulika?
Sasa unajua ilikuwa mwenye roli ndiye anafaa kushughulika, sababu yeye ndiye mwenye ametua.
Amekuajiri.
Sasa unajua ni kama sijui alinibeba namna gani, sababu sikuwa nimekaa kwake sana. Hii maneno, hii gari wakati ilianguka, hii kesi haikufika kwa polisi. Masaa matatu hiyo lori ilikuwa ametafuta gari ingine, ikaamshwa na ikaenda. Wakati niliona hivi, nikaona hapa itakuja kuleta shida, sasa nikaenda polisi. Kwenda polisi, hii kitu ni kama walikuwa wanajua. Sababu nilienda nikaongea na mkubwa, nikaongea na OCS, Akaniambia kama ni fulani wacha tumuite hapa. Wakati mwenye lori aliitwa, yeye alinikana. Alisema huyu ni mtu nilipata njiani ameanguka. Mimi nilimbeba na gari yangu na nikampeleka hospitali. Sasa OCS akaniuliza, na kwani wewe unaongea uongo? Nikamwambia sasa niongee uongo na hizi makondakti zake na ule walikuwa na yeye nimezitoa wapi? Sasa nikaona sitawezana nao. Wakati huu nilikuwa na maumivu sana.
Ndio ukaenda hospitali.
Sasa nikasema wacha nikuje Kenyatta kwanza nimalize hii maneno ndio nirudi kwake.
Ndio urudi kwake. Sasa uliporudi kwake akasema msaidiane.
Sikurudi. Wakati nilikuja hapa Nairobi sikurudi tena Nanyuki. Na kabla sijakuja aliniita. Yeye alikuwa na roho ingine ya kutaka kusaidia, lakini akaniita, akanipea 5,000. Na sasa mimi wakati sababu sikuwa na pesa, sikukataa. Nikasema afadhali nichukue hii pesa itanisaidia. Haya, akaniambia wewe ukikuja hapa vile utapata utaniambia. Wakati nilimpigia simu hakuchukua simu. Na sasa mimi maneno yake nikawachia hapo.
Okay. Umesema hakukuwa na msaada wa kutoka nje. Kabla ya ajali ulikuwa na jamii?
Nilikuwa na jamii, nilikuwa na familia.
Ulikuwa na familia? Familia yako ilikuwaje?
Nilikuwa na bibi na watoto 4.
Na watoto wanne. Wana miaka mingapi?
Mmoja ako na miaka 14, 16, huyo mwingine ako na 12, mwingine ako na 7 na mwingine ako na 4.
Ulikuwa umeoa kwa muda upi?
Sasa nimeoa kwa muda wa miaka 10. Sasa bibi nikimuoa alikuwa na watoto 2.
Okay. Sasa wakati huo wa ajali, baada ya ajali, alafu maumivu na kuanza kwenda hospitali, alienda wapi yeye?
Bibi wakati huo bibi alikuwa nyumbani, lakini wakati huo sasa hakukuwa na ubaya. Sasa wakati niliumia, hiyo town nilikuwa nakaa town ya Nanyuki, kuna watu wao. Unajua mimi nilikuwa nimeenda huko kikazi, kwetu ni pande hii ya Machakos.
Okay.
Na kwao ni pande hiyo.
Sawa.
Wakati niliumia, ndugu yake na dada yake wanakaa Nanyuki town. Sasa ndio walijua niko hospitali.
Okay.
Sasa wakakuja, dada yake akakuja, akanipata. Sasa tukaongea, nikamweleza vile kulivyo. Hata kulikuwa na dawa nilikuwa nahitaji, akaenda akaninunulia. Haya. Sasa kutoka hapo, si sasa bibi akapigiwa simu. Pigiwa simu, akakuja. Alikuja akakaa hapo, akanipata siku ya kwanza, siku ya pili. Siku ya tatu mi sikumuona tena.
Alikuwa ameondoka, ametoroka.
Alikuwa ameondoka. Sijui waliongeaje na watu wao. Sababu mwisho mwisho ni dada yao niliona. Akakuja hospitali akaniuliza fulani hajakuja pande hii, nikamwambia sijamuona siku hizo zote. Sasa hata dada yake sasa ndio aliorganize vile nitatoka hospitali.
Muda upi huo sasa hadi leo haujaonana naye?
Bibi ilikuwa ni last year.
Yeah.
Last year alikuja hapa mwezi wa 9, alikuja kuniona
Okay.
pahali sasa nikiwa nilimuelekeza huko kwa sister yangu, akakuja. Sasa wakati alikuja mimi nilishindwa, sababu yeye alikuja na mashida, yeye anahitaji pesa.
Na wewe haukuwa na pesa wakati huo.
Sikuwa na pesa,
Watoto walienda wapi? Watoto wako wapi?
watoto wako kwao.
Alienda na watoto.
Alienda na watoto,
Amewasiliana na wewe tangu mwezi wa 9 mwaka uliopita? Mmewasiliana?
tunawasiliana.
Wewe mnawasiliana? Lakini kuja ndiye hataki kuja.
Sasa wakati alikuja hapa, unajua nilikuwa nakaa kwa sister yangu, Na kuna sister yangu mwingine anakaa tu hapo karibu. Unajua yeye alikuwa anakaa kwa sister huyu na mimi nakaa huko. Sasa sijui wakati nilimwambia hakuje tena, aliniambia hawezi kuja pande hii.
Okay. Sasa sio kwamba ndoa yako imeisha.
Sasa mi sijui sababu vile tunaongeanga, saa zingine unaweza mpigia simu mwanzo mwanzo.
Hujui.
Yeye wakati niliona haja yake sasa ni pesa kutoka kwangu na mimi sina pesa. Sasa mi kio kitu sababu nilikuwa naona inanikula akili, nikawacha kuongea na yeye. Sasa yeye akaniandikia message, akaniuliza, mimi nakupigia simu watoto wanataka kuongea na wewe na wananiuliza baba kama amepona, hutaki kuongea na wao. Sasa nitafanya nini? Nitawaambia baba yao wako wapi? Sasa ndio tukaongea sasa.
Watoto lakini unaongea nao? Huwa mnaongea.
Tunaongea.
Kwa sababu ni wakubwa sasa, wanaelewa mambo mengi.
Ni wakubwa.
Okay. Sasa matibabu yako umekuwa unapata vipi? Kwa sababu umesema unabadilisha catheter baada ya wiki 3. Sasa umekuwa unajimudu vipi kwa matibabu?
Sasa kuna dada yangu mmoja. Sasa huyo bwana yake ndio ananisaidia wakati ako na pesa. Saa zingine inakosa na ninavumilia. Sababu kukula ni nakula kwake na kila kitu ni yeye. Na yeye kazi yake si ati ni kazi mzuri. Yeye ni hawker, anauzanga manguo hii ya kutembeza tu.
Lakini bado katika hizo hela zake bado anatafuta jinsi ya kukusaidia.
Kunisaidia huwa ananisaidia.
Sawa.
Lakini inaweza kaa sasa kama sasa hii. Sasa imekaa muda sasa yeye amekosa pesa sababu hata nyumba hajalipa.
Imekaa muda kidogo. Lakini ulisema ulipoenda Shalom walisema kuwa wanaweza wakafanya upasuaji ama nini? Walikuwa wanahitaji 100,000.
Walikuwa wanahitaji 100,000.
100,000. Hiyo ilikuwa ya nini hiyo?
Sasa hiyo ni operation.
Operation. Kenyatta hakukuwa na operation ilikuwa inafaa kufanya.
Nilikosa nafasi.
Okay. Kwa hiyo ukipata msaada ufanyiwe upasuaji utaendelea na maisha tu.
Mimi naendelea na maisha, naweza endelea na maisha. Unajua sasa kufikia hapo wale nimefikia sasa mambo ni yapea Mungu.
Sasa apart from yule ambayo unakaa naye, kuna watu wengine ambao unaona ni kama wamekuwa kwa msaada kwako, kwa kukutia moyo, wale ambao umekuwa unawategemea?
Unajua kuna wakati kitu kama last year, kuna marafiki wenye tulikuwa tunaongea nao, nikimwambia shida zangu, saa zingine ananitumia 500, mwingine ananitumia 1000. Lakini wakati niliendelea kukaa, sasa hata unapigia mtu simu, simu hachukui, unapata ni mteja. Kakaa hivyo kakawa sasa marafiki wakakuwa wachache. Hata kuna dada yangu mmoja, wakati nilikuja hapa, nilikuwa nakaa kwa dada yangu mdogo. Wacha sasa nakaa kwake. Sasa huyu alinifukuza.
Alikufukuza?
Aliniambia hii kitu yako inaonekana imekaa sana, na hapa kwa nyumba yangu nimefinyika. Sababu kazi ya bwana yake ilikuwa inakaa hivi, mara ako kazi, kazi yake ni bwana yake ni dereva, mara ako kazi, pesa inapatikana, mara haipatikani, nyumba inataka kufungwa. Sasa ikawa sasa akaniambia sasa nitafute pahali nitaenda.
Okay. Kwa hiyo kwa wakati huo ulikuwa na uchungu wowote na watu? Unaona hii ni ajali ilikupata, sio kwamba ulikuwa unataka, alafu sasa umejikuta huna kazi, huna uwezo, na wale ambao walikuwa karibu na wewe ni kama wanakutoroka. Hiyo ilikupatia maumivu, uchungu,
Ilinipatia sababu kwa saa hii kuna wakati inafikanga naanza kukunywa madawa ya pressure. Ilinipea pressure mingi sana.
ilikupa pressure pia?
Kuna wakati niliendanga hospitali huko Mama Lucy, nikienda kubadilisha hii, nikasemekana kwanza pressure yangu iko karibu 200.
Hata siwezi badilishwa hii kabla sijatibiwa. Na mimi sikuwa na hiyo maneno. Sasa ikawa naweza lazwa. Naweza lazwa sababu ya pressure. Sasa ikawa kwanza nitibiwe pressure ndio iteremke. Sasa kuna wakati huwa nakaa nafikiria nafikiria, lakini sasa mwisho mwisho nikaona haina haja ya kufikiria sana.
Okay.
Sasa nikaona tu niwachilie tu maneno, nipee Mungu hiyo.
Katika hayo mawazo ya uwezo ukakasirika sana, hiyo ulipofika mahali unasema sasa uachilie Mungu. Hao watu ambao kama yule mwajiri wako wa zamani huyo, wewe ulipata ajali ukiwa unamfanyia kazi huyo, alafu kuna dada yako alikwambia hawezani, marafiki walikuwa wamekuondoka. Ulifika wakati ambao uliona hawa watu unafaa kuwasamehe ama imekuwa ngumu bado
Nishawasamehe.
umewasamehe?
Nishawasamehe.
Hata sasa hivi haswa dadako mnaongea,
Dadangu hatuongei na ni yeye huwa hataki.
anafikiria kuna msaada unatafuta,
Sijui yeye huwa anafikiriaje, sababu anakujanga kwa huyo dada yangu mwenye ninakaa kwake. Nilijaribu kumuongelesha lakini nikaona hataki kuongea. Sasa nikaambia dada yangu huyu mwingine amuulize ni kwa nini. Akasema, akamuuliza, akamwambia maneno yangu hataki.
lakini umemsamehe, huna uchungu naye.
Mimi nishamsamehe. Sina uchungu na yeye.
Hata yule alikuwa mwajiri wako,
Sina shida na yeye.
huna shida na mtu yoyote.
Wakati alikataa kuchukua simu, mi hata niliwacha. Hata si ati ninadai kitu ni anilipe. Hata mimi sikuwa nadai, nilikuwa nataka hata kumwambia, nilimwambia hivi. Sikuwa naomba chakula kwako mbeleni kabla tujuane na kabla uniandike. Na kama ningepona, singekuja kukuitisha kitu. Si nilikuwa najitafutia. Sababu huko unanipea bure, nilikuwa najitafutia. Siwezi kuja kwako na nikwambie hivi hivi.
Kuna vitu viwili nataka ufanye kwanza. Kwanza nataka uongee na wale ambao wako nafasi kama hiyo ya kwako, aidha waliachwa na jamii ama watu wamewatoroka kwa sababu wanaona wako na shida. Hebu angalia hapa kwenye hiyo kamera hii, alafu uongee nao, uambie jinsi ya kutoka kwenye uchungu ule.
Kwa hao nataka kuambia wajipee moyo na waingie tu kwa maombi. Maombi ndio inasaidia. Sababu kama si maombi, mi naamka naomba Mungu, Mungu nifanyie hivi na nifanyie hivi, na naona mambo inaendelea mzuri. Hiyo ndio tunaona njia inaweza wasaidia. Wasitegemee mwanadamu. Mwanadamu ni ule ule, leo mko na yeye, kesho anakuacha.
Okay. Na kwa wale ambao wangependa kukusaidia, huenda kukawa na mtu alikuwa anatazama kwenye runinga alafu amekuona, amesikia matatizo yako, ameguzwa. Kwa wale ambao wangependa kukusaidia, wangekupata vipi?
Unaweza nipata kwa namba ya simu 0704 720 852.
Hebu rudia tena.
07, namba yangu ya simu ni 0704 720 852.
852. Ni Benson Kamami.
Benson Kamami.
Okay. Asante sana kwa kuja kwenye kipindi cha Nisamehe.
Karibu.
All right.
Asante sana Benson kwa kutuambia kuhusu maisha yako, na umefika mahali penye hata kama watu bado wanaendelea kukukosea, wewe umefanya part yako, umewaeleza, hujawabeba kwa roho, na hata kama ashiki simu yako, wewe unajua umesameheana, which is the most important thing.
Asante. Asante. Kweli.
Yeah.
Thank you so much, Benson. Thank you so much, Pastor Chris.
All right.
So that has been Nisamehe for us today, always encouraging us every single Wednesday and drawing motivation from the stories that we hear on Nisamehe. We're taking a very short commercial break. When we come back, it's all about Style My Hubby, Style My Wife. And of course, Crystal Okusa will definitely join us. Mimi na Pastor Chris, don't go too far. We'll be right back.
To myself as a man, we don't really look into so many details.
Okay.
We say so long as somebody tells you you're smart, we feel it's good.
Yeah.
If you tell me I'm smart, I'm okay.
You're good.